Diamond Platnumz leo ameweka video hii ya hawa jamaa kutoka huko South Africa ambao walikuwa wakicheza wimbo wake wa Iyo, na ameweka video hiyo kwenye page yake ya Instagram. Of course umekuwa ni utaratibu ambao anaufanya kwa kazi zake zote mpya anazozitoa. Pale inapotokea pengine watu wanacheza ama kusikiliza wimbo wake na wanashare videos huko kwenye mitandao ya kijamii, basi kama akiziona huwa anaposti kwenye page yake pia ya Instagram. Sasa ameweka video hii na kuandika, mnapoimbaga hivi vinyimbo basi walau jitahidini na wenyewe ziwafikie. Sasa hapa anasema kwamba kwa sababu huu ni muziki wa mapiano, hii ngoma yake mpya hiyo ni amapiano style, ameimba muziki wa asili ya huko South Africa, na hawa ambao wamewaposti hapa ni jamaa kutokea huko South Africa ambao ndio walikuwa wakiucheza huu wimbo wake. Na nimeangalia page yake by the way, huyu jamaa ambaye ameposti anaitwa Umfana the Boy na hao wenzake. Ameiweka hiyo video kwenye page yake, alafu baada ya kuiweka aliandika tu hiyo by Diamond Platnumz, akawatag na watu wengine hapa chini ambao wameshiriki nao katika kucheza wimbo huu. So hapa Diamond anachokimaanisha ni kwamba ni kama anatupa kijembe hivi kwa wale watu ambao pengine wamekuwa wakifanya muziki huu wa amapiano. Inawezekana ni kutokea hapa Tanzania kwa sababu yeye ni msanii kutoka hapa Tanzania. Na anasema kwamba mnapofanya basi ama mnapoimba hizi nyimbo, jitahidini na wenyewe ziwafikie. Wenyewe ni wakina nani? Wenyewe ni wenye muziki wao, kwa maana ya watu wa South Africa. Anasema hivyo wakati tayari ameona kuna hii video ya hawa jamaa kutoka huko South Africa ambao wamekuwa wakiucheza huu wimbo wake na kushare pia huko kwenye mitandao ya kijamii. So hiki ni kama kijembe fulani hivi ama kuonyesha pengine ni kiasi gani kuwa wimbo wake umeweza kufanikiwa na kufika kule kule ama kusikilizwa nyumbani ambako unatokea huu muziki wa amapiano. Unafahamu tena wabongo wengi sasa hivi kumekuwa kuna hiyo trend kwa maana ya wasanii kufanya aina ya muziki huu, na ni wasanii wengi kweli umeshuhudia wakifanya muziki huu na umekuwa unapendwa pia hata hapa nyumbani Tanzania. Kwa mara kadhaa tumekuwa tunasema kuwa ni kama watu wameshaanza kuuyumba hivi na kuusahau muziki wetu, lakini unafahamu ni biashara. Kila msanii anafanya vile ambavyo anaona yeye ni sawa, au sio? So muda mwingine unaweza kusema ulazimishe, kwa nini pengine mnafanya mapiano, msifanye muziki wetu? Ni biashara, anatoa hela yake, ana shoot video na record audio. Kwa hiyo lazima aangalie wapi ambako anaweza akapata pesa ama hela yake ikarudi kupitia hicho kitu ambacho anakifanya. So amapiano ni muziki ambao umepata nafasi kubwa sana hapa Tanzania, sio tu kwa kusikilizwa bali kufanywa na wasanii wa kibongo. Sasa Diamond hapa anasema kwamba mnapofanya muziki huu wa mapiano basi jitahidini na wenyewe uwafikie. Ametumia kwamba mnapoimba hivyo vinyimbo jitahidini basi na wenyewe ziwafikie. Anyway, ni namna ambavyo wanajaribu kuonesha kwamba kazi yake imeweza kusogea mbele zaidi na kuchezwa ama kusikilizwa pia na wenye muziki wao. Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments niandikie, and then subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.